Hamjambo na karibu wapenzi watazamaji, leo ni siku nyingine ya kujifunza hii lugha ya Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, tukienzi Kiswahili. Kiswahili ni lugha nzuri sana, lugha ambayo hata wewe mwenyewe ukitamka ama ukizungumza unasikia amani ndani ya moyo. Na leo bila kupoteza muda nitaenda kwenye mada yetu kuu ambayo ni ya siku ya leo, ambayo mada yenyewe ni kuhusu fasihi. Natumai kuwa umewahi kusikia kuhusu fasihi na labda unafahamu mambo mengi kuhusu fasihi, lakini nataka tu tujuzane na tufundishane mambo machache tu kuhusiana na fasihi. Na nitaanza kwa tujuzane maana ya fasihi. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Kunao wengi wanaozungumzia kuhusu maana ya fasihi. Hii tu ni maana mojawapo kati ya hizo, lakini hata ukiangalia kwa kina utapata tu ni maana yake ni ile ile. Kwa hivyo tumesema ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Hapa tumetumia neno ambalo watu wengi huwa hawalifahamu, ambao ni sanaa. Tumesema kuwa fasihi ni sanaa. Hebu tujue sanaa ni nini? Sanaa pia vile vile ina maana nyingi, ama kuna wanaasisi wengi ama wanazuoni wengi waliozungumzia kuhusu maana ya sanaa, samahani. Na leo wacha tu niwapatie maana moja kati ya zile nyingi, lakini unapoangalia utapata maana ni ile ile tu, lakini imetumia maneno tofauti tofauti. Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha fikra na hisia za binadamu kama vile maneno, maandishi, uchoraji, uchongaji, ufinyanzi na kadhalika. Ndio maana paka huwa tunaona kuwa wale waimbaji tunasema ni wasanii. Usanii ule unatokana na neno hili sanaa. Kwa hivyo sanaa imebeba mambo mengi, uchoraji, uimbaji, mambo kama uchongaji, ijapokuwa kuna maana nyingine. Na kwenye fasihi huwa kuna matawi mawili makubwa ambao tunasema kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Na leo ningependa tujifunze kwa nini hii fasihi simulizi tunasema ni sanaa. Mbona hii fasihi simulizi tunasema ni sanaa? Tutaangalia pia kuhusu fasihi andishi labda somo lijalo, lakini kwa sasa wacha tuzungumzie haya mambo machache. Tunasema fasihi simulizi ni sanaa kwa kuwa huwasilisha ujumbe kuhusu binadamu, kuhusu utamaduni na uchumi. Tumezungumzia kuhusu kuwa fasihi huwa inamzungumzia binadamu. Kwa hivyo tunasema kuwa fasihi simulizi ni sanaa kwa kuwa inahusisha mambo na utamaduni. Na utamaduni kama tunavyojua, utamaduni ni ile hali binadamu anavyokumbana na maisha yake ya kila siku pamoja na mazingira yake, ambapo mazingira yake inaweza kuwa watu wengine, wanyama na kadhalika. Jambo lingine kuwa linalodhihirisha kuwa fasihi simulizi ni sanaa ni kuwa huwa na umbo mahususi. Kama tu tulivyosema kuwa pia utunzi wa nyimbo ni sanaa, pia hii fasihi simulizi tunasema ni sanaa kwa kuwa huwa ina umbo mahususi. Kwa mfano hadithi huwa na umbo mahususi, huwa na mwanzo, kati na mwisho. Hata mashairi pia huwa na beti, mishororo, mambo kama hayo. Jambo lingine ni kuwa hutumia lugha kwa ufundi kama vile lugha ya kitamathali. Lugha yake huwa si kama vile mtunzi wa mashairi unavyoangalia shairi, huwa kuna mambo aliyofuatiliza ama kuna mambo ametumia lugha ile ile lakini kistaarabu zaidi. Jambo lingine ni kuwa fasihi simulizi husawiri mandhari, mazingira mahususi kwa ufundi mkubwa. Na katika fasihi simulizi kama tunavyojua kwa fasihi simulizi huwa sana sana, yani hupitishwa kwa njia ya mdomo. Na ijapokuwa ile fasihi simulizi inasimuliwa kwa hadhira ambayo haifai, haitakuwa sawa. Kwa mara nyingi utapata kuwa fasihi simulizi inasimuliwa ama inaelezwa kulingana na hadhi ya watu, hali ya mazingira na hata mambo mengine kama hayo. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Hebu tafadhali usikose kubonyeza hiyo alama ya kengele na pia utoe oni lako, na somo letu limeishia hapo. Juma lijalo utaweza kujifunza kuhusu fasihi andishi. Karibuni tena, tukutane majaliwa.